إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya mambo yalivyo, iddaa qaumun annahum yuhibbuna Allah, walidai watu ya kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Faanzala Allahu qawlahu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kauli yake katika Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Al-aya. Ndugu zangu Waislam, kuna watu walidai ya kwamba wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuwa ni muamuzi na hakimu kwa yale wanayoyadai, akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Aya hii ni ishara ya kwamba alama za kuwa mtu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhuisha sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuchukia yale aliyotahadharisha na yale yaliyozushwa na watu wakanasibisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Kathir anasema wakati anaitolea maelezo aya hii, hadhihi al-ayatu, aya hii hakimatun, ni hakimu na ni muamuzi. Aya hii inakata mzozo yeyote anayedai anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni hakima ala kulli man idda'a mahabbata Allah, juu ya kila yule anayedai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, na hali ya kuwa hayupo katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Haonekani kwamba yeye anamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala da'wa yake, matendo yake, maisha yake, lakini akikaa anadai kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu kadhibun fi da'wa fi nafsi al-amr. Mtu huyo wakati huo anasema maneno hayo ni mrongo. Wakati gani atajulikana kwamba huyu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadiyya, mpaka afuate sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dini an-nabawiyya, na dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi jami'i aqwali, katika maneno yake yote, wa ahwali, na hali zake zote. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika aya hii anasema aqidatan, amuige Mtume sallallahu alayhi wasallam itikadi yake, wa qawlan, maneno yake, wa fi'lan, matendo yake, wa tarkan, na kuacha aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo hakuyafanya wala masahaba hakuyafanya, na yeye pia ayaache mambo hayo. Yeyote ambaye atadai anampenda Allah subhanahu wa ta'ala aonekane amemwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo hayo manne: itikadi yake, maneno yake, vitendo vyake, kadhalika na kuacha yale yaliyoachwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika yaliyoachwa na masahaba wake alkiram. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, amri za kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'an ni nyingi, ishara ya kwamba hakuna uongofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote atalolifanya mja lenye kukhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama qala Allah ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, na wakimtii yeye Mtume wataongoka. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ja'ala inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ihtidaa, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuongoka kwa mtu, ja'ala al-ihtidaa, amejalia kuongoka na uongofu wa mtu maqrunan bi ta'ati, umefungamanishwa na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna muongozo wowote atakaokuja nao mtu wa kiibada na kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na tofauti na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم, siku ya leo nimewakamilishieni dini yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasoma maneno haya katika viwanja vya Arafat. Ilikuwa alasiri ya siku ya Ijumaa, masahaba wamekusanyika katika hija yake ya kuaga, anawaaga, anawasomea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuashiria ya kwamba ahkami za dini zimetimia. Baada ya aya hii hazikuteremka aya za kuweka hukumu za dini, ziliteremka aya nyingine, lakini si katika ahkami za sheria. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewakamilishieni neema yangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini. Uislamu ni yale mafunzo aliyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka inateremka aya hii. Hadhihi akbaru ni'amillah, kama qala Ibn Kathir, hadhihi akbaru ni'amillah, hii ni neema kubwa katika neema za Allah azza wa jalla. Hii ni neema kubwa. Upi ukubwa wa neema hii? Anasema hii ni neema kubwa ala hadhihi al-umma, kwa umma huu, haithu akmala ta'ala lahum dinahum, pale ambapo Allah aliwakamilishia wao dini yao. Kuwa dini kumbe imekamilika kabla ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema kubwa sana katika umma huu. Lau bila kupatikana aya kama hizi, hawa wanadamu wangefanya nini kwenye hii dini? Na hali ya kuwa ushahidi wa wazi wazi dini imekamilika na wao bado hawajakamilisha mpaka sasa. Je, lau isingekuwepo wangefanya nini? Hii ni neema kubwa kwa umma huu.
Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amewakamilishia watu wa umma huu dini yao. Fala yahtajuna ila dini ghairi, hawahitaji dini ya mwingine isiyekuwa dini ya Allah aliyefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala ila nabiyin, wala hamuhitaji nabii mwingine ghairi nabiyihim, asiyekuwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maelekezo yote ya dini ya Uislamu na salama ya dini hii iko mikononi mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeyote atakayekhalifu utaratibu aliyouasisi Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwafunza masahaba na watu wakaishi nao hasa katika karne tatu zile bora, hilo si jambo la sawa na huo sio utaratibu anaopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, ndugu zangu Waislam, Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, Sheikh wa al-Imam Shafi'i rahimahumullahu ta'ala, ni mtu wa zamani, amefariki mwaka 179 na sisi tuko mwaka 1444 Hijria. Kitabu chake Al-Muwatta ni kitabu cha kwanza kuandikwa cha hadithi, ni mtu wa zamani. Al-Imam Malik katika watu wameelewa vizuri aya niliyotangulia kutaja kwenye kikao cha kwanza. Yeye akawa ana maneno anayasema ambayo tumebakiwa nayo na sisi tuwasomea watu wengine. Alivyoelewa al-Imam anasema, man ibtadaa fil islami bid'atan, mtu yeyote atakayezusha katika Uislamu uzushi bid'a yoyote, yaraha hasanatan, anayoiona kuwa ni nzuri, amezusha jambo fulani katika Uislamu, yeye akaona kuwa ni zuri, lakini ni uzushi. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, atakuwa amedai mtu huyo hata kama hajasema kule kuzua katika Uislamu, na yeye akaona ni uzuri jambo hilo, atakuwa amedai ya kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifanya khiana kwenye kufikisha utume, ule ujumbe aliopewa na Mola wake, alifanya khiana. Ndiyo maana masahaba aliwafundisha mambo yote isipokuwa hilo aliliacha kwanza kando, ukalijua wewe katika zama zako. Halafu akiyasema maneno haya akiwaambia watu, iqra'u qawla Allah, isomeni kauli ya Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alafu alikuwa anakamilisha maneno yake anasema, fama lam yakun yawma idhin dina, jambo ambalo halikuwa wakati huo ni dini mpaka inateremka aya hii, jambo hilo halimo katika mfumo wa dini ya Uislamu. Fala yakunu al-yawma dina, haliwezi leo kuwa dini. Huo ni wakati wake anazungumza maneno hayo, jambo ambalo mpaka aya hiyo inateremka halihesabiki katika dini, haliwezi hivi leo kuwa dini. Haya, hiyo ni miaka ya 100, sisi tuko 1400 na haya jambo ambalo halikuwa dini mpaka inateremka aya hii litakuwa leo dini? Au alimamu Maliki angezungumza maneno haya mbele yenu, mungemtuhumu kwamba huyu ni mtu fulani, mungemuita majina, Mkamtungia na kasida mkamsema kwa sababu tu amewaambia aya hii mpaka inateremka, kama jambo halipo katika dini hilo msilifanye. Na kuna asli ya maneno ya masahaba ukiachilia Qur'ani na Sunna, na wao wakizungumza wazi wazi ibada ambayo haijulikani katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama qala Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Hudhaifa ibn al-Yaman mtunza siri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye pia ana maneno ya kuashiria ibada ambayo hawaifahamu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hawakuifanya ibada hiyo, msiifanye. Kullu ibadatin, ibada yoyote ile, lam yata'abbadha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala ta'abbaduha, msiifanye ibada hiyo. Mungemuita vipi Hudhaifa ibn al-Yaman na ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na hiki ni kipimo na hii ni mizani, kama ile aya tuliyotangulia kuisoma. Ukidai unampenda Allah, ukidai kwamba nyinyi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutawaletea mizani ya kuwapima. Mkionekana ni kweli hayo mnayoyafanya yanaafikiana na yale waliofunzwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo liko sawa, kwa sababu hiyo ni tuhma kwa masahaba kwamba kuna ibada wao hawakuijua, muliijua nyinyi, alafu mkapandikiza chuki kwa watu, kuwachukia kwa muda, maneno ya urongo, kwa sababu katika yale maneno yanayosemwa katika hizo hadhira ni maneno mengine ya urongo na maneno si ya kweli, yameandikwa tu na wale waandishi wa vitabu, lakini si kweli. Nitawapigia mifano kama maneno kama ibara tatu hivi, si kweli, lakini yako mengi, lakini watu wakatuhumiwa kwa sababu hawakuunga mkono, wakasema vibaya katika jamii kwa sababu wao hawasapoti mambo hayo, katika maneno wanayosoma na wakiambiana ati kwamba siku aliyobeba mimba mama wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanyama wote walizungumza lugha ya Kiarabu. Nani atakubali maneno hayo? Naam, wanataqat kullu dabba bihamlihi kullu dabbatin bifasahi al-alsun al-arabiyya, kwamba ati wanyama wote siku alibeba mimba kwa mimba ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walitamka lugha fasaha kabisa ya Kiarabu. Yupi mnyama yupi? Bali walipeana bishara wanyama wa baharini, samaki, wanyama wa porini, kwamba jamani Mtume amezaliwa. Si kweli, maneno hayo hayana maandiko yatayopatikana mpaka katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyesimulia hivyo kwanza ni nani? Aliyesimulia ni nani? Ima amesema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hajasema, si kweli. Aliyesema hayo ni nani? Mbona hayo mwasema? Pia tukiakanusha kwamba sisi ni wakosefu na watu wabaya na watu waovu, na hali ya kuwa imeletwa dini iliyozushwa na Ubaidiyun, maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio aliyozusha utaratibu huu wa kukusanyika na kushereheka mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana kule Sheikh Hamid al-Faqi anasema kaifa yakunu lahum thawabun, vipi wao wapate thawabu watu hawa, ala hadha, juu ya jambo hili wanalolifanya, wa hum mukhalifuna lihadi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa wanakhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walihadi ashabi, na wanakhalifu muongozo wa masahaba, kwa sababu haya wameondoka, wameridhiwa na Allah kwenye Qur'an. Tunazisoma ayat kwenye Qur'ani kwamba masahaba wameridhiwa na jambo hili, hawakulifanya wala hawalijui, wameridhiwa na Allah. Bali kuna masahaba wakiletewa salamu na Allah wako hai, wanasalimiwa, akina Saad ibn Muadh na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiwa na Jibril, anamwambia mwambie Saad ibn Muadh, inna Allah yuqri'uhu salam, Allah anamtolea salam. Sahaba yuko msikitini duniani, wanasalimiwa na Mola wao mbinguni. Jambo hilo hawalijui. Leo watu wakisimama kulipinga, muwatuhumu Alafu wewe utakuwa mtukufu kuliko Saad bin Muadh. Salamu zipi mnazopata kwa Mola wenu? Shaitani. Alafu jambo hili likajengewa chuki kwa watu kwa sababu ni jambo limekhalifu dini. Man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezua katika jambo letu hili la dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, atakayezusha jambo katika jambo letu hili la dini akaleta bid'a, ma laysa fihi, lisilokuwemo, lililokuwemo ndio lilikuwemo. Useme kwamba hili lakini fihi halimo, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibi, jambo hilo anarejeshewa mwenyewe aliyelianzisha, hapati kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vikao vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba za Ijumaa, katika masala ya ndoa akiozesha, kalima akizofanya alikuwa anatamka maneno fa inna kulla muhdathatin bid'a, amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri, na mambo ya shari, wa sharra alumuri muhdathatuha, ni yale yaliyozushwa, wa kulla muhdathatin bid'a, na kila uzushi ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Haya maneno akuyazungumza mara moja wala mara mbili wala mara tatu, mara nyingi tu, akitahadharisha umma na jambo la uzushi. Ndugu zangu Waislamu, maneno ni mengi, lakini nikitaka nitoe tambihi hiyo, alama ya kwamba hawa wanapendwa na Allah, wanampenda Allah ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usilete jambo katika dini ukadai unampenda Allah na jambo lenyewe limemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, jambo hilo halimo katika dini, wala wewe huisabiki kwamba kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, bali wewe ni aduullah, ni adui wa Allah, ukawapondoa waja wa Allah wakaacha dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajifunza Qur'ani, watu hawajui ibada zao mbalimbali, lakini waweza ukamuona mtu juhudi anayotoa kwenye mambo ya uzushi na mambo ya bid'a na mali anayotoa ni mali nyingi, lakini wallahi hajui kusoma Qur'ani, wallahi swala yake anaharibu. Hapo katika hadhara pia aweza mtu hata kula pia ala mkono wa kushoto hana habari, na yuko hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Urongo wa wazi bana. Fattaqullah ya ibadallah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah, na waoneni watu wanasimama kuzungumza maneno ya kukemea, wallahi ni watu wa kheri na wanaoitakia umma huu kheri, kwa sababu wanayanukuu maneno ya watu wa mwanzo wakati Uislamu ukifikishwa katika ardhi hii na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nasallallahu yaj'alana.